Hatari sana. Lakini pamoja na yote alituletea changamoto ambazo nilijaribu kumtafuta na kukaa naye mahala kumrekebisha, kwa sababu alikuwa na lugha anaitumia ya kaka kasema. Kwa hiyo ile lugha ya kaka kasema, Bwana Mkango naona ameachana nayo sasa. Lakini mzee wa mitambo, kijana mdogo mwenye mwili mdogo, Bwana Shomari, alitusumbua wakati fulani, kwa sababu mara grupu linazimwa, mara linawashwa. Mimi nikaona piga simu kuuliza wataalamu hawa waliokwenda shule sana, anayefanya vituko hivi nani? Tukagundua kijana Shomari ambaye mpaka sasa simu yake iko polisi. Ndugu wanajukwaa wa Chalinze tunayoitaka, ndugu wanakibiki, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani na viongozi wa shule hii, nataka ile jambo moja tu la msingi kwa kile tunachokifanya katika tunayoitaka, lazima tuwe na siasa nzuri. Siasa mbaya ndiyo inaendelea kufanya simu zetu zinakwenda polisi. Lazima tuwe na siasa nzuri. Na katika hilo nieleze kisa cha mtu mmoja mwanasiasa mkongwe anaitwa Ibn Wasiyu. Ibn Wasiyu ni mwanasiasa mkongwe katika nchi ambayo inaongozwa na mfalme Hajaja Ibn Yusuf. Hajaja Ibn Yusuf ni mfalme mwenye tabia moja ya kupenda kusifiwa sana. Hajaja bin Yusuf usipomsifia anatoa amri kwa manakola wake uwawe. Mwanasiasa huyu mkongwe Ibn Wasiyu alifika katika mji wa Hajaja bin Yusuf, akatafuta nyumba yenye baraza nzuri kwa sababu ya jua kali apumzike kidogo. Alipopumzika, wakati anafikiri namna ya kuendelea na safari yake, ndipo alipotokea kijana mmoja, kijana ambaye ni mfuasi wa Hajaja bin Yusuf. Akimuuliza, bwana, wewe ni mgeni? Akasema, naam, mimi ni mgeni. Unamjuaje bwana Hajaja bin Yusuf? Maana yake huyu mfuasi wa Hajaja bin Yusuf alikuwa sikia kwa Ibn Wasiyu kwamba anameremeta kama mwezi, ni mzuri, anapendeza, anajua kuongoza na kusimamia mambo. Kinyume chake Ibn Wasiyu akasema hafai kabisa. Kibiki we. Ibn Wasiyu anasema hafai, anaua watu, mtu katili, mtu dhalimu, mtu hivi. Hajaja bin Yusuf ndani akasikia. Akasikia, akatoka. Alipotoka Ibn Wasiyu kutazama, anaona mzee kapiga kilemba cheupe. Akamwambia, endelea, si kuna kitu unaongea, endelea. Basi akasema, mimi ninachoongea ni kwamba wewe, ninachomueleza huyu kijana wako ameniuliza maswali kuhusu mfalme wetu, ndio namfafanulia hapo kwamba mfalme hana maana, hafai. Hajaja bin Yusuf anaelezwa hayo na Ibn Wasiyu, wakati Ibn Wasiyu hajui kama yule ndio Hajaja ibn Yusuf. Kwa hiyo baadaye Hajaja ibn Yusuf akamwambia Ibn Wasiyu, sasa sikiliza kijana, mimi ndio Hajaja ibn Yusuf uliyenipa sifa zote kwamba sifai, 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 ni mimi. Sasa nakupa dakika moja ya kujitetea tu, baada ya hapo ni watume wa uwaji wangu wakuue. Sikiliza maneno ya msomi aliyesomea siasa, sio siasa hii ya Chalinze. Anasema hivi, Mheshimiwa Hajaja bin Yusuf, kabla hujaniua nikwambie maneno mawili. Jambo la kwanza, mimi niliwahi kupata ajali nikapata tatizo kidogo la ubongo. Kwa hiyo katika maisha yangu yote mpaka leo kuna kipindi kinanijia na kuwa na akili timamu, na kuna kipindi kinanijia na kuwa na upunguani kidogo. Chalinze wewe. Kwa hiyo ule muda uliokuwa unanihoji wewe na mfuasi wako, Mpaka ikawa nasema Hajaja hafai, hafai, hafai. Ule upunguani ndio ulinijia. Hajaja bin Yusuf anamwambia manakula wake, huyu hastahili kuuawa, huyu hastahili kuuawa. Alitumia elimu ya kisiasa Ibn Wasiu kujinusurisha mbele ya mfalme Hajaja. Siasa ya chuki na mambo mengine hatuendi mbele. Sasa Mheshimiwa Mbunge, nataka nikwambie jambo. Sisi kama Chalinze tunayoitaka, tuna maneno mengi lakini ya maendeleo. Tuna hoja nyingi kwa viongozi wetu lakini za maendeleo. Tuna maswali mengi kwa viongozi wetu lakini ya maendeleo. Yasibadilishwe kuwa ni chuki kwa viongozi wetu. Sisi kama Chalinze tunayoitaka, tunafikiria Chalinze tunayoitaka itujie. Kwa hivyo katika safari hiyo hatusubiri mtu, tunafanya, na wakati tunaendelea kufanya, akija kiongozi atusapoti ili tuendelee kufanya. Kiongozi yeyote atakayeona kwamba sasa hawa hawafanyi vizuri na siwezi kuwasapoti, siwezi kwenda nao, maana yake na sisi tunamwambia gari hii tukifika pale tutasimama, sio tutashuka. Wewe utakwenda kivyako na sisi tutakwenda kivyetu. Liko jambo baada ya hili, Chalinze tunayoitaka, hatutazungumzia kuchangia chochote kuanzia leo mpaka jambo hili hatima yake ifahamike. Pesa za wanachalinze milioni 110 zimepotezwa kijinga tu, wakati tunajitafuta kununua visimenti, kuombaomba vimbao na nini kwa ajili ya shule za Kibiki, watu wanakusanya fedha wanakula. Haiwezekani. Hiyo ni vita nyingine ambayo tunaingia Chalinze tunayoitaka, na tukiitwa polisi tunakwenda bila simu zetu. Mheshimiwa Mbunge, unaingia wewe kwenye vikao vya halmashauri na kikao cha kamati ya mipango na fedha, wewe unaingia. Kwa hiyo kajipambanue huko, lakini tumeandika kwenye grupu letu kwamba kiongozi yeyote atakayebainika kama amehusika na ufisadi huo, awe mbunge, awe mwenyekiti wa halmashauri, wawe madiwani, wawe wataalamu, atakatwa mapembe yake hata kama yawe marefu kama ya pahala. Vijana wameendelea kutupa ushirikiano na kazi tunaifanya vizuri, na watu tunasikia wako kwa waganga, na sisi tunaswali mbatari wa saifu mbatari la akdari. Unafanya nini huko? Tuna saifu al-kadari waswali mbatari, unataka kufanya nini? Ukachinje kikuku tena zaidi kwenye ishu ambayo sisi tunajua nyie mmekula hela, haiwezekani. Kwa hiyo ili suluhu ya jambo hili ikamilike ni kuhakikisha vikao ambavyo mnakwenda kuvifanya vibainishe na vituletee taarifa kama wananchi ambao tunastahili kupewa taarifa za pesa zetu. Sasa mambo ya inbox kwamba kwa nini unadai hela, kwa nini unafanya hivi, acheni hayo mambo. Hatutaki sisi inbox. Sisi ni Chalinze tunayoitaka, Chalinze inayojipambanua, Chalinze isiyo na watu waoga, Chalinze yenye watu wenye uweledi, Chalinze yenye watu wasiolala wanachati mpaka saa 6 sasa. Ndugu wanakibiki na wanachalinze kwa ujumla.